Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguu.
Katika kuangalia somo zuri la mafundisho makuu kuhusu mwenendo wa Mkristo. Fungua pamoja nami katika kitabu kile cha Wakorintho. Wakorintho ndio tunayoenda kuisoma, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 16. Neno la Bwana linasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Ni swali linaloulizwa hili, kumaanisha ya kwamba wana Nyamongo, wana Kiribo, hamjui ya kuwa ninyi mu hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hamjui? Ikiwa ulikuwa hujui, sasa ujue kuanzia sasa, jina la Bwana lisifiwe, ya kwamba wewe u hekalu la nani? La Mungu. Wewe ni hekalu la Mungu. Wewe ni hekalu la Mungu. Tuangalie Wakorintho wa pili sura ile ya 6 na ule mstari wa 16 mpaka ule wa 18, tutasoma hapo. Neno la Bwana linasema hivi: tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mukatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huyu ni Bwana anayesema ya kwamba kwa maana sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, na kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kutembea kati yetu, atakuwa Mungu wa watu wake. Mungu amewaheshimu sana, amewachagua ili ninyi muwe hekalu lake. Mmoja mmoja ajue ya kwamba yeye ni hekalu la Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu mwenyewe atakuwa wa kwako kabisa, na tena atatembea pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Atatembea pamoja na wewe. Atatembea pamoja na wewe. Kuna ijulikane tangu leo kwamba wewe ni mtu wa Mungu na unatembea pamoja na Mungu, na Mungu yu kati yako, yeye anatembea pamoja nawe. Na kwa sababu ya heshima hiyo ya kimbingu uliopewa, sasa unaombwa utoke katikati ya watu wachafu, katikati ya watu wanaoabudu sanamu, ukatengwe na watu hao. Wewe ni mtu wa maana sana Mtu wa muhimu sana, utembeaye na Bwana, unayeishi na Bwana, hekalu la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lazima utenganishwe na kila kitu kilicho kichafu. Sina sababu ya kukutangazia au kukuelezea vitu vichafu vinavyokuzunguka, ni vingi na unavielewa. Hakikisha umetenganishwa na vitu vyote hivyo, maana kila hatua unayoipiga mbele unatembea pamoja na Bwana, unakaa pamoja na Mungu. Yeye fahari yake ni kusikia ya kwamba wewe unaitwa ni mtu wake, na ndivyo ulivyo, na ndivyo ulivyo. Na sasa anakukaribisha, anasema fungu la 18, nitakuwa baba kwenu. Haleluya! Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana mwenyewe. Hii ni sauti ya Mungu wetu. Anasema amewachagueni, mtakuwa watu wangu, na kwangu ninyi mtajulikana kama wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Na kwa sababu hiyo usijichafue pamoja na dunia iliyochafuka hii, bali ujisafishe kwa damu ya mwana kondoo. Jifanye safi kwa kufua mavazi yako kwa damu ya mwana kondoo, uwe safi, maana wewe ni hekalu la Bwana. Anasemaje kwa watu ambao wanaipuuza heshima hii na kujichafua pamoja na ulimwengu unaochafuka huu? Wakorinto wa kwanza sura ya 3 fungu la 17 anasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio ninyi. Haleluya, haleluya! Ndio ninyi waimbaji, ndio ninyi waumini, ndio ninyi vijana wa kiume na wa kike, ndio ninyi wanaume wa Nyamongo, ndio ninyi wanawake wa Nyamongo. Ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, ninyi ni hekalu la Mungu. Kwa sababu hiyo msijichafue. Wale ambao kwa hiari yao wenyewe wanachagua kujichafua, hawa wataharibiwa. Mungu amesema atawaharibu, atawaharibu, na mkono wake una nguvu, hauwezi kulegezwa juu ya kuharibu watu wanaojichafua. Aliuharibu ulimwengu wa kwanza lipozama katika uchafu na unajisi wote wa nchi, akaigarikisha dunia hii kwa maji, na hivyo akaiokoa familia ya Nuhu na kuifanya kuitwa kwa jina lake. Bwana asifiwe sana. Lakini mkono wake ulikuwa na nguvu sana juu ya wakaaji wa Sodoma na Gomora, pale walipokazana kabisa kujichafua na kufanya uchafu wa kila aina. Kila mmoja kwa kuchagua kwake mwenyewe alichagua kujichafua kabisa kabisa na kuhakikisha ya kwamba amechafuka muno muno. Ndipo Mungu alipotuma wajumbe wake, malaika wa mbinguni, wakaufyeka huo mji katika historia ya ulimwengu huu. Hata mkewe Lut aliyekuwa miongoni mwa waumini wa wakati huo, lakini alikazana kabisa kujichafua, aliharibiwa, kabaki kuwa nguzo ya chumvi hata hivi sasa. Mungu hapendi kuwaharibu ninyi, amewachagua muwe watu wake hasa. Bwana asifiwe sana. Amewachagua Muwe watu wake hasa. Kina baba mmechaguliwa, muwe watu wake hasa. Kina mama mmechaguliwa, mabinti mmechaguliwa, na vijana wa kiume mmechaguliwa, muwe watu wake hasa. Sasa msijichafue katika ulimwengu unaochafuka. Uwe safi moyoni mwako. Imeandikwa katika Mathayo. Tuulize kitabu cha Mathayo maneno machache haya, halafu katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 amesema maneno haya, fungu lile la 8: heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Narudia, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa sababu mmeteuliwa, iweni na mioyo safi. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja ajitahidi kuwa na moyo safi. Wenye moyo safi ndio watakaomuona Mungu. Ngoja nikupe fungu la nyongeza katika Zaburi sura ile ya 24, kumeandikwa maneno kama hayo katika sura ya 24 ya kitabu cha Zaburi, tukisoma kuanzia fungu la 4 na lile la 5 na la 6, anasema mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana. Lakini swali linaulizwa katika fungu la 3, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Fungu la 4 anasema mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Bwana asifiwe sana. Kizazi cha wamtafutao Bwana, kizazi hiki cha maana sana, kinakuwa na mikono safi na mioyo myeupe, mioyo iliyo safi. Usafi ndio unaotuongoza kumuona Mungu wetu, muumbaji wetu na mkombozi wetu atakayekuja mara ya pili kutuchukua katika anga za juu. Usafi unatuongoza kuiona sheria yake ilivyo safi, yenye makusudi mema ya kutufanya kuwa safi na kutudumisha katika usafi. Sheria ya Mungu ilivyo safi, sheria ambayo imebeba sura ya utawala wa Mungu. Unapokuwa safi moyoni, utajua usafi wa sheria ya Mungu vile, na kwa sababu hiyo utakuwa na nguvu kuishika na kuitunza na kuiweza kabisa. Safi utakuongoza namna ya kula chakula kitamu na kizuri na kisafi, sawasawa na sheria ya vyakula inavyotaka. Hautakula ovyo ovyo kama watenda dhambi, bali utajua chakula safi kitamu chenye manufaa katika mwili, na utakila kwa moyo wa shukrani. Safi huu takuongoza hata katika sherehe za jamii, sherehe za harusi, maziko, na mambo mbalimbali. Yote hayo utayatekeleza kwa kuangalia sheria ya Bwana iliyo safi. Kupitia sherehe hiyo utahudumisha na kuungaliza usafi wa Bwana na usafi wa sheria ya Mungu. Jina la Bwana lisifiwe sana. Kwa hiyo usifanye sherehe kwa kusudi la kumchafua Mungu na kwa kusudi la kuichafua sheria yake. Mungu atakuharibu. Na unajua wanadamu hawapendi kuambiwa ukweli. Mara nyingi wanavutika sana kutaka kufanana na dunia katika uchafu wa dunia hii. Kwa hiyo sherehe yako, iwe sherehe ya harusi ama nyingine, ilinde usafi na ukuu wa enzi ya Mungu na sheria ya Mungu pia. Usifanye sherehe kwa kusudi la kumzararisha Mwokozi wa ulimwengu. Ndio mara nyingi unaulizwa, sherehe yako usiifanye usiku, fanya wakati wa nuru, watu wakiangalia matendo ya nuruni, maana gizani kuna mkuu wa giza ambaye hata ninyi mnamfahamu na matendo ya gizani mnayafahamu. Kwa ni busara kujiepusha na viwanja vya mkuu wa giza. Fanya sherehe yako nuruni, fanya kwa viwango sahihi vilivyowekwa, vinavyolenga kumheshimisha Mungu na kanisa lake na sheria yake. Na hata misiba inayotuhusu, maana sisi pia ni wanadamu, ifanywe kwa kuzingatia viwango hivyo hivyo. Bali mjazwe Roho, mukisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Hili ndilo burudiko linaloenda na hadhi yako. Imba nyimbo na tenzi za rohoni, shangilie Bwana moyoni mwako, shangilie Mungu, shukuru Mungu Baba siku zote. Hiyo ni haki kwako, tena kwa mambo yote, kwa jina lake yeye aliye Bwana wetu Yesu Kristo. Huku ukiangalia ni nini yaliyo mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Hii ndilo burudiko la wasafiri wa mbinguni. Usijiingize kwenye maburudiko mengine ambayo yana dhamira ya kukuchafua. Imba kwenye TV yako, weka channel ambazo zitakusaidia kukujenga wewe pamoja na familia yako. Tunamshukuru Mungu kwa kanisa letu, ametupatia Hope Channel of Tanzania na inarusha matangazo yake kila mahali. Itakufaa sana hiyo. Imejaa mambo mengi yenye kujenga tangu asubuhi hata asubuhi. Maigizo, tamthilia na michezo mbalimbali inayorushwa kwenye televisheni zingine, lengo lake ni kukuchafua wewe. Unaweza kujiepusha nazo, si salama. Michezo ya mpira ambayo inashabikiwa sana na wengi, yote hiyo mumiliki wake ni mkuu wa giza. Yote mmiliki wa michezo hiyo ni mkuu wa giza. Kadiri ulimwengu unavyozidi kusonga mbele, ndivyo uchafu unavyozidishwa sana. Unavyoona uwanja wa Taifa umejaa pale, mapepo yamejaa kweli pale. Si salama kwako. Unaweza usielewe sasa, lakini unaweza ukaelewa kesho na utakuwa umechelewa sana. Chagua michezo ya kibiblia itakayokusaidia kukuza ubongo na afya yako, ukifanya mazoezi ya mwili na kujiepusha na michezo ya dunia hii. Michezo yote hiyo iko chini ya mkono wa mkuu wa giza. Achana nayo. Dumisha usafi katika maisha yako, usafi wa familia yako, usafi wa kanisa lako, usafi wa jamii yako, usafi wa mkoa wako, usafi wa taifa lako, maana wewe ni wa thamani sana. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Isaya tunapoelekea mwisho kabisa. Isaya anasemaje? Sura ile ya 43. Nasema hivi, ngoja nisome fungu la 4. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitakuwa pamoja nawe, nitakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Kwa nini? Wewe ulikuwa mtu wa thamani machoni pa Mungu na mwenye kuheshimiwa sana. Hapa duniani wanaweza wanadamu wasikuheshimu, lakini Mungu anakiri ya kwamba wewe ni wa thamani na mwenye kuheshimiwa sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo linda thamani ya utu wako, linda heshima uliyopewa na Mungu mwenyewe. Anasema kwa sababu hiyo ninakupenda, nimekupenda. Dumisha usafi wa ibada yako kwa Mungu wako. Unapoingia katika nyumba ya Bwana, mwenendo wa Kikristo na kutaka dumisha usafi wa ibada ya Mungu. Usiichafue ibada kwa makelele. Ukiwa ndani ya kanisa ibadani, makelele na maswali mengi ya ovyo ovyo yasiyo na maana. Kama kuna lazima ya kuuliza, uliza swali la kujenga lenye kuimarisha akili na afya ya mwili na kujenga mioyo ya watu. Bwana asifiwe. Siulize maswali yaliyo na kusudi la kuchafua watu, lakini sifanye kelele au fujo unapokuwa mbele za Bwana, ukiwa katika ibada yako, ukijua ya kwamba mbele yako yuko Mungu mwenyewe asiyeonekana kwa macho ya kibinadamu, lakini kwa hakika yupo, na taarifa za matendo yako yote zinachukuliwa. Baada yako ya nyimbo, inua sauti yako kishujaa, imba, imba, imba kama atakayeimba katika platform ya mbinguni. Usiimbe kama watu wasio na matumaini, watu wa dunia hii tu. Chagua muziki wa ibada. Si kila muziki unafaa kwa ajili ya ibada. Piga muziki mzuri unaokubalika katika viwango vya kisheria, ili uinue moyo wako kwa Bwana na jamii yote ya waumini ivutwe kumtazama Bwana. Haleluya! Lakini uwe safi katika matoleo yako. Ngoja nikusomee haka alafu niache sasa. Katika Mwanzo sura ya 22, Ibrahimu aliitwa kwenda mlima wa Moria kwenda kutoa sadaka, na akaambiwa Bwana amejichagulia sadaka ya mwana wake wa pekee. Isaka ndiye aliyekuwa anaenda kutolewa, na Ibrahimu akakubali, kaanza safari hiyo hata akafika mahala penyewe. Lakini Mungu atukuzwe, wakati alipotaka kuitoa hiyo sadaka, mkono wake ukashikwa na malaika, sauti ikasikika ikisema, usifanye hivyo, tazama mwana kondoo yuko pale. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Na kondoo akapatikana, akawekwa madhabahuni, na kwa tendo hilo la kuacha kumzuilia Mungu sadaka aliyotaka likampelekea atangaze mambo haya. Yasikie, maana ndiyo ya mwisho, sitaendelea. Mwanzo 22 fungu la 12. Mungu akasema, simnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Haleluya, haleluya. Wacha Mungu wanapimwa kwa matoleo, sio maneno. Na jioni ya leo wacha Mungu kwa maelfu utawaona mahali hapa. Haleluya. Bila tendo hilo haumo kwenye orodha ya wacha Mungu. Tendo la utoaji, tena utoaji unaoenda na sheria ya Mungu yote, unakufanya uwe kwenye orodha ya wacha Mungu. Ninatamani Kiribo na viunga vyake vyote wawe wacha Mungu kwa matoleo yao kemkemu kwa Mungu wao. Kwa tendo lile la kutoa, fungu la 17 sura hiyo hiyo ya 22 anasema, katika kukubariki nitakubariki. Ni katika tendo la ibada ya matoleo ndipo watu wanapojitwalia baraka zao. Lakini la pili liko pale pale kwenye fungu hilo hilo la 17, nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Uzao wako utakuwa mwingi, si mwingi tu kama nyota. Maana yake uzao wako utakuwa wa maana duniani. Uzao wako utakuwa wa maana duniani. Na faida nyingine, kwa ajili yako mataifa yote duniani watajibarikia. Kwa hiyo ni wewe unayeamua dunia ibarikiwe ama isibarikiwe. Ukichagua kuwa mcha Mungu, dunia itabarikiwa. Ukiamua kuwa mtoaji, dunia itabarikiwa. Kwa hiyo Bwana akutendee hivyo na kuzidi. Mwenendo wa Kikristo ukaudumishe katika usafi wote wa ibada na matoleo na usafi wa maisha na mwenendo, na Bwana atende hivyo kwako na kuzidi katika kukubariki, akakubariki katika nchi ya kupayo. Kwa jina la Yesu, amina. Simama pamoja nami tuombe. Baba mwema na mtakatifu sana, asante asubuhi ya leo umetukumbusha mambo muhimu ya kwamba sisi ni hekalu lako, tena hekalu takatifu, na wewe unatembea pamoja nasi, unaenda pamoja nasi. Tusaidie tukubali kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo, tusafishwe na udhalimu wote, tuwe safi kila mahali. Kwa sababu hiyo, tusaidie kuendesha maisha yetu katika viwango vya usafi, na usafi huo uifanye heshima yako ipatikane na mataifa yote wa kuheshimu Mungu wetu. Na kwa sababu hiyo ukawabariki wana na binti kwa baraka za mbingu, kiwajaza na Roho Mtakatifu na kuwaneemesha kwa mafanikio na baraka tele za maisha marefu yenye siha na ushindi. Ndivyo ninavyoomba kwa imani kwa jina la Yesu. Amen.